The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.
Watanzania walio wengi, wakati mimi najitokeza kwa mara ya kwanza nikiwa kama mwanaharakati mzalendo, na ndio mwanaharakati wa kwanza kujitokeza hadharani na kuipongeza serikali, Watanzania walio wengi waliamini kwamba huenda mimi ninatafuta kiki, yani ninakuja kwa kipindi kifupi alafu naacha kabisa. Lakini walishangaa kuniona ninaendelea, kwa sababu mimi lengo lilikuwa sio kutafuta kiki. Lengo lilikuwa kumpongeza Mheshimiwa Rais na serikali iliyopo madarakani. Kwa hiyo niliendelea kufanya hivyo, wanahabari, niliendelea kufanya hivyo, niliibuka kila siku kuipongeza serikali pale ilipokuwa inafanya mazuri, na pale ilipofanya makosa niliibuka kuikosoa. Lakini tunajua ukweli ulio wazi, hakuna binadamu yoyote aliyekamilika. Kwa hiyo wakati mwingine huwa tunateleza. Leo waandishi wa habari nimewaita hapa, nataka nizungumze na nyinyi. Lengo kubwa la kuwaita hapa wanahabari, mnajua kwamba tunaenda kwenye uchaguzi huu, tuko mwaka wa uchaguzi mkuu. Tunaenda kuchagua wabunge na madiwani, lakini pia tunachagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tunajua nchi yetu ina demokrasia ya kutosha sana. Vyama vya kisiasa vyote vimepewa nafasi kubwa sana kwenye taifa letu kupigania nafasi zozote zile kuwatumikia Watanzania. Na baadhi ya Watanzania walio wengi, kuna baadhi tayari walikuwa viongozi wa bunge na sasa muda wao umeisha, wamerudi kuomba kura. Cha kwanza mimi nataka niseme, mimi sirudi jimboni kwangu kwenye jimbo ambalo niligombea kugombea ubunge. Yaani mwaka huu mimi sigombei tena nafasi yoyote ya kisiasa. Lakini nachotaka kusema na kuwaomba Watanzania, ninawaomba wachague kiongozi ambaye ana maono na jimbo lao, ana maono na taifa lao. Tunajua kwenye ngazi ya urais hatuna shaka, tunajua Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ni rais ambaye amekuwa rais wa mfano, amefanya mambo makubwa sana kwa kipindi kifupi. Kwa hiyo sina shaka na Mheshimiwa Rais, najua ataendelea kufanya kazi kubwa sana. Lakini kwa upande wa ubunge, kwa upande wa madiwani, mimi ni waombe Watanzania wasijichanganye. Na niseme Watanzania wasichague mtu kwa sababu ya elimu. Wasichague mtu kwa sababu ya elimu, maana uongozi ni karama kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na hakuna mtu anayezaliwa na elimu, isipokuwa mtu anazaliwa na karama, mtu anazaliwa na talanta, kipawa. Kwa hiyo wasichague mtu kwa sababu ya elimu. Mimi najua watakuja wengi huko majimboni wenye elimu zao, wenye degree, wenye masters, wenye PhD, wanasheria na kadhalika na kadhalika. Wasichague mtu kwa sababu ya elimu, wachague mtu kwa sababu wanaamini kwamba mtu huyo ataenda kufanya yale ambayo wao wanayataka. Tunajua waheshimiwa waandishi wa habari kwamba sasa hivi watu wengi ambao walikuwa wabunge na ambao sio wabunge, wengi wenye elimu wanaamini kuwa sasa ndio nafasi kubwa ya wao kwenda kuchukua majimbo. Lakini tunajua hata katika bunge lililopita kuna watu walikuwa na elimu kubwa sana, lakini hakuna kitu chochote ambacho walichokifanya. Na kuna wengine walikuwa mpaka wamepewa nafasi ya uwaziri na naibu waziri, lakini hakuna kitu walichokifanya majimboni kwao. Walikuwa wanapeleka vitu vichache tu vya kuwadanganya wananchi, kuwaahadaa. Lakini leo ninawaambia Watanzania wasithubutu kuchagua kiongozi kwa sababu ya elimu. Waangalie mtu ambaye analia na wao kwenye shida, analia na wao kwenye matatizo, na anakuwa na furaha na wao wakati wa furaha. Huyo ndiye mtu muhimu ambaye inatakiwa wamchague. Tumeona wengi walio na elimu kubwa wamefika bungeni wamelala. Tazama watu kama kina Msukuma wamefika bungeni wakaliamsha bunge kwa hoja na mijadala mikubwa, pamoja na kwamba elimu yake ni ndogo. Kwa Tusiangalie elimu. Na mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Msukuma. Niseme wazi, ni miongoni mwa wabunge ambao kwa dhati kabisa ya moyo wake, kwa dhati kabisa ya moyo wake Msukuma, mimi nampongeza kwa sababu pamoja na elimu yake ndogo amekuwa mstari wa mbele kuwatetea wananchi wake. Lakini sio hivyo tu, wanahabari, tunajua kwamba sasa wakati huu wa uchaguzi mkuu kuna visa vingi sana ambavyo vitatokea majimboni. Kuna watu wataenda kuchafuriwa sifa zao, kuna watu wataenda kuonewa. Tujaribu kuangalia matukio yote hayo, na naiomba serikali, tunajua serikali iko macho kila muda na kila wakati, itazame kwa jicho la ndani wale wote ambao wanaenda kwenye majukwaa kuchafua wenzao, wawachukulie hatua kali sana za kisheria. Ndugu waandishi wa habari, mwaka 2018 mimi nilijitokeza kwenye vyombo vya habari. Kuna maono ambayo Mungu alinipa na ilikuwa ni kama ndoto. Nilijitokeza kwenye vyombo vya habari nikawaambia kabla ya uchaguzi mkuu kuna mambo makubwa sana matatu ambayo yataenda kutokea katika taifa letu. Kwa hiyo nikawaambia Watanzania, ni wakati sasa wa kumrudia Mungu na kumlilia Mungu sana. Watanzania hawakuamini nilichokisema. Kama kawaida yetu Watanzania huwa tunapenda kudhihaki pale ambapo mtu anajitokeza na kuzungumza na vyombo vya habari. Kuna baadhi ya watu kama nilivyosema wanaamini kwamba ni kiki, lakini ni ukweli ulio wazi kwamba tumeona mwaka huu janga kubwa la korona limeitikisa dunia. Janga kubwa la korona limetikisa mataifa makubwa, lakini tunamshukuru Mungu kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli hakutetereka, hakuwa na woga. Alisimama kulitetea taifa kwa kuwaomba kila Watanzania, kila Mtanzania wa dini yoyote aibuke na kusali kuliombea taifa ili korona iweze kupotea katika taifa letu. Na tunamshukuru Mungu kwa wakati mzuri wa kutupatia kiongozi kama Magufuli. Tuliona, tulilia na Mungu, tukalala na Mungu na tukaamka na Mungu, na tukaona sasa korona imeenda kuisha kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo, na nimpongeze Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba amejitahidi kadiri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba anatuondoa hofu watoto wake, kwa sababu tunajua kama baba ndani ya familia ukiwa na hofu, kama baba ndani ya familia ukiwa na hofu, basi watoto wako watateketea kabisa kwa hofu. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais hakuwa na hofu, amesimama imara na kuhakikisha kwamba Watanzania tuko salama sasa, japo hatukatai kwamba korona ipo, lakini ipo si kwa kiwango hicho kikubwa, na sasa hatuna hofu tena.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki.
Yani popote popote inatiki,
Malipo ya serikali yanatiki,
popote inatiki,
mkopo wa papo kwa hapo unatiki.
popote inatiki,